Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرعت بتوحيد الإله مبسملة، سأختم بذكر الحميد مجملة، وأشهد أن الله لا رب غيره تنزه عن حصر العقول تكملا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah muumba wa mbingu na ardhi na kuzihitaji rehma na amani zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akasema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yetu leo hii tunasema al-i'shabu tusaid ala tandhifi ar-rahmi ba'da al-ijhad. Tunazungumzia namna tutakavyoweza kumtibia mtu ambaye au mama ambaye aliyeweza kuwa na ujauzito, kisha ule ujauzito ukaharibika, sasa anatakiwa asafishwe. Yani mimea ya kusafisha kizazi baada ya kuharibika kwa mimba. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa kila dada, kwa kila mama ambaye amepatwa na hali hiyo. Alikuwa ni mjamzito kisha mimba yake ikaharibika. Sasa si tu baada ya kuharibika aachwe hivi hivi, bali anatakiwa apate safisho la kizazi chake. Moja ya mashrubati, moja ya vinywaji ambavyo anaweza kuvitumia ni mchanganyo wa dawa yetu hii ambayo inaitwa al-ijihadh, tandhifu al-ijihadh. Hii ipo tayari kwa ajili ya kusafisha kizazi chako baada ya kuwa ulikuwa ni mjamzito na mimba ikawa imeporomoka. Kwanza tuelewe tatizo namna gani lilivyo kwa mujibu wa taaluma hizi za wanawazuoni. Anasema تتعرض بعض النساء الإجهاض أثناء الحمل، وتعد ذلك من أكثر التجارب المؤلمة سواء من الناحية النفسية أو البدنية، ولكن يعد هذا قدر ليس نهاية الكون. Mwanachuoni anaanza kwa kusema maneno haya katika kipindi changu hiki. Anasema tatizo hili huwatokelezea wamama wengi sana, baadhi yao kuharibikiwa kwa mimba wakati wa ujauzito zao, na jambo hili ni moja ya majaribu yenye kuumiza sana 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 mioyo ya akina mama na hata wazazi wa kiume pia kwa ujumla. Majambo yenye kuumiza kinafsi na hata kimwili pia linaumiza. Lakini mwanachuoni anasema jambo hili si mwisho wa uhai, wala jambo hili sio mwisho wa maisha, bali maisha yatazidi kuendelea. Cha msingi tuendelee kujiweka katika afya njema, na hatimaye Mungu atatupa riziki nyingine, na kwa idhini yake tabaraka wa taala riziki itapatikana. Lakini japokuwa kwamba tunaisubiri riziki nyingine, ndio tayari sasa huyu kaisha haribu ujauzito. Nini cha kukifanya? Twende pamoja tuone namna gani nitakavyokuwa. Mwanazuoni anasema lidha alaiki taqabbulu al-amru wa anna Allaha sayu'awwiduki. Mwanachuoni anaanza kwa kukupa usia mama yangu, dada yangu, kwamba yote kwa yote inatakiwa ukubaliane na kadari aliyoikadiria Mwenyezi Mungu kwa wewe kuharibikiwa kwa mimba, na Mwenyezi Mungu atakupa mbadala wa hiyo iliyokuwepo, atakuja kukupa nyinginewe kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Kisha walakin la tansi azizati sami'atin tandhifi rahmi ba'da al-ijhad, lakini sasa nakuhusia ewe kipenzi changu, mama yangu, dada yangu, usisahau kukisafisha kizazi chako baada ya kuwa umeharibikiwa kwa ujauzito. Kwa nini? Anasema wadhalika hatta tahduthu hamlu sihiyya marratan ukhra, kwa kufanya kukisafisha kizazi basi kunaweza kurudisha kizazi chako kikawa kina afya njema na kuweza kukupa fursa nyingine ya kuweza kupata ujauzito mwingine. Yatatallabu tandhifu arrahmi idha kana liijhad fi muntasfi alhamli au alakhir. Asema mara nyingi sana huwa wanatakiwa watu waweze kusafisha vizazi vyao baada ya kuharibikiwa kwa kizazi, kwa ule uzazi, yani inatakiwa yani mpaka ile taka yote. Anasema wakati yasifu tabibi adwiyati tasaidu fi litakhallus min baqaya al-ansiyati damawiya. Na hapa tabibu mwanachuoni ameweka wasifu wa mimea ambayo kama itaweza kutumika vyema basi itaenda kuondosha takhallus min baqaya al-ansijati damawiya, kwenda kuondosha yale mautandu utandu ya damu, mabaki mabaki ya damu, mabonge mabonge ya damu yaliyobakia yote kwenda kuondosha na kwenda kukiacha kizazi kilichokuwa vizuri. Sasa na hii ni dawa ambayo tayari ina mchanganyo wa mimea hiyo ambayo tumekwisha kuwasaidia wamama wengi katika hali ya kusafisha vizazi vyao baada ya kutokelezewa na tatizo la kuharibikiwa kwa jauzito zao, na hali hiyo imeenda vizuri na wamebakia na afya njema, na wengine mpaka sasa tumeshapata taarifa ya kwamba wamepata jauzito zingine na tayari washapata na watoto kwa uwezo wake Muumba wa mbingu na ardhi. Sasa kuna mimea ambayo iko humu kama mmea wa karfatu, zanjabila, hilba na mimea mingine mingi sana ambayo imepangika hapa. Yote hii imekuwa ni mchanganyo maalum wa kuja kukaa katika dawa yetu hii ambayo itaenda kufanyia vizuri, ambayo imewekwa michanganyo hiyo kwa vipimo maalum vya kitiba ambavyo vimeelezwa na mwanawazuoni hapa, lakini ni dawa ambayo imewekewa kipimo maalum. Sasa kwa yule atakayeanza kutumia pia atumie kwa kiwango gani na kwa muda gani na kwa siku ni mara ngapi katika hali ya namna hiyo, ili iweze kumrejeshea hali yake ya kawaida, kwa sababu dawa ukiizidisha matumizi itakuathiri, lakini pia dawa ukipunguza kiwango chake inaweza isikuponyeshe. Ndio maana nikasema hii michanganyo ya hizi dawa zimewekwa tayari utaratibu maalum wa kitiba, kwamba kama ni hulba basi ikae kwa kiwango gani sambamba na kwenda kuungana na karfat, na hii karfat iingie kwa kiwango gani mpaka kupata ule mchanganyo kamili na kuweza kuwekwa katika kikopo kama hiki kwa kipimo maalum, ili mgonjwa atakapoenda kukitumia kama hiki kimoja kwa mara ya kwanza kabla hajaingia kikopo kingine, tayari huyu mtu tunamhesabu yupo katika daraja gani la kuelekea katika hali yake ya kupona katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, usipende tu kwenda kuchukua tu kwamba madamu nimesikia ni karfat basi nipe karfat hapo dukani. Hapana, kuna utaratibu maalum wa kwenda kutumia. Unaweza kwenda kuitumia badala ya kwenda kupona ikawa sasa sio ponyo tena, yani ikaleta shida katika afya yako. Kwa hivyo dawa hii ipo, inaita Tandhifu Jihadhi, ni dawa ya kusafisha kizazi baada ya mama kuwa ameharibikiwa na ujauzito, na thamani yake ni bakhsi, yani thamani yake ni ndogo tu, nitakusaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tupo Dar es Salaam, nyumba ya tiba na dua inapatikana Dar es Salaam chini ya Sheikh Khamis Suleimani, na wewe ulioko mikoani huko tutaweza kusafirishia na ikaweza kufika, na hata wale waliopo nchi za nje pia itaweza kuwapata dawa hii. Inaitwa Tandhifu Jihadhi, ni dawa inayosafisha kizazi baada ya mama kuwa ameharibikiwa na Ujauzito wake. Kwa hiyo kwenda kuondosha ondosha zile takataka zote zilizobakia tumboni mwake, mapande mapande ya damu, matishu matishu fulani, mautandu utandu yale na kadhalika, maji maji yaliyobakia mle ndani, na kukiacha kizazi kikiwa ni salama. Si tu dawa inaenda kusafisha, bali inakipa uimara tena kizazi kwa mara nyingine, na kiwe tayari tayari kwa kuweza kupokea utungo wa mimba mwingine tena kwa mara nyingine. Inshallah mimi nikutakie kila kheri, na sasa mimi nisubirie tu maneno yako wapi ulipo. Na hii si tu kwa ajili ya wanawake, hata baba yangu hapo unaweza kuwa umelisikia hili, lakini nyumbani mama likawa limemtokelezea. Basi dawa hii ni bora zaidi kuipata kwa ajili ya kusafisha kizazi chake na akabakia salama. Maradhi, matatizo ya kuacha kusafisha kizazi ni makubwa sana. Unapoacha kizazi bila kukisafisha ni tatizo. Kitatafuna via vya uzazi vingine vingi tu, na kizazi kitakuwa kinatoa harufu kali ambayo haitoweza kustahamilika kwako wewe mwenyewe hata kwa wenginewe. Kwa ni vyema ukasafisha na ukabakia uko vizuri. Inshallah biidhnillah, mimi sasa nipo tayari kuanza kukuhudumia kwa mara nyingine tena, na nikuage kwa siku ya leo kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.